Work that you are doing in your respective area.
Na wamiliki wa biashara kwenye kaunti ya Nakuru wamewataka maseneta kutopitisha mswada tata wa marekebisho ya sheria za udhibiti wa tumbaku wa mwaka 2024, wakisema kufanya hivyo kutaathiri biashara hiyo. Kwenye kikao na wanahabari, wafanyabiashara hao wanaotaja mswada huo kuwa unaolenga kuweka vikwazo zaidi biashara hiyo, hali ambayo huenda ikasababisha kupungua kwa biashara hiyo. Mswada ulioasisiwa na seneta maalum Catherine Mumma na unalenga pia kuharamisha wachuuzi barabarani kuuza bidhaa za tumbaku, kupiga marufuku matangazo ya bidhaa za tumbaku, vile vile kutouza tumbaku na bidhaa zake kwenye mitandao ya kijamii.
Is our firm belief this will end up doing two things. One, it will hurt our businesses because as more laws and regulation are introduced to the industry, so it will be harder for the industry to provide these products and therefore will end up losing out on sales.
Kuanzishwa kwa sheria hii kutafungua milango kwa bidhaa haramu na bandia kuingia sokoni ambazo hazitadhibitiwa na Shirika la Viwango la Kenya, KEBS, Wizara ya Afya na hazitalipiwa ushuru na Mamlaka ya Mapato Kenya, KRA. Hii ni kwa sababu kadri inavyokuwa vigumu kwa sekta kutoa bidhaa hizi chini ya kanuni kali, wafanyabiashara wasio waaminifu watatumia fursa hiyo kutoa bidhaa duni kupita soko la magendo.
Industry anapo hiyo bili yake inapokuja kuregulate, ihakikishe ya kwamba ina open the avenues ya watu kutengeneza pesa, si kwamba ya kukandamiza watu na kumake wale ambao wako ambaye wanabiashara ambao wako katika industry watoke katika soko. Is either this bill inaweza create watu wakuwe jobless jinsi ambavyo ilivyo na jinsi ambavyo uchumi wetu uliko, jinsi ambavyo ulivyo sasa hivi ni kwamba bills ambazo zinazokuja katika Senate, zinapokuja katika National Assembly zinastahili kukuwa bills ambazo zina create employment.